Haya, kisha baada ya hapo akataja jambo jingine akasema, wa minna rijalun yakhuttun, na kuna katika sisi watu ambao wanachora mistari ya kupiga ramli. Wa minna rijalun yakhuttun, na kuna katika sisi watu ambao hali ya kuwa wanapiga ramli kwa kuchora mistari, ramli zao wanachora mistari chini. Kuna watu wanafanya namna hiyo. Na al-khatt birraml huwa naw' min as-sihr, kuchora kwa ramli ni moja katika aina ya sihiri. Ukisikia fulani apiga ramli, basi ujue kwamba fulani ni mchawi. Watu wanachukua uchawi kwamba mpaka mtu awe anawanga usiku, ajigeuza paka, ajigeuza kadha, ndio kwamba huyo ni mchawi. La, yule anayepiga ramli, unayemwendea yule akakupigia ramli, yule ni mchawi, ni sahir katika sheria ya Kiislamu. Kwa mpiga ramli ni mchawi, ni sahir. Na sahara wana njia nyingi sana za kufika kwenye sihiri yao. Miongoni mwa hiyo ni khututu ya khutuha fil ardi, ni mistari ile wanayochora ardhini au katika vibao vyao, na vibao vyao maalum vya kuchorea au kusoma kiganja au kuangalia katika maji na kuchora ardhini na vinginevyo, na mfano wa hivyo wanavyotumia. Wanachokifanya kile ni sihiri. Sasa aliposema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sikiza maneno kwa makini, anasema amesema kana nabiyun min al-anbiya'i yakhuttu, alikuwepo mtume miongoni mwa mitume anayechora mistari. Kulikuwa na nabii akifanya hivyo. Sasa faman wafaqa khatahu fadhak, yule ambaye atawafiki khati au mchoro wake huyo nabii, basi hilo sawa, hilo la juzu. Sasa wanawachuoni katika kueleza hadithi hii akiwemo Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wao wanaeleza kwamba hiyo ni kitu kinachotaalikum bimuhalin, kutundika kitu fulani kukitundika na kitu kingine ambacho ni muhali. Yani kwa sababu hakuna mtu yoyote anayejua kwamba sasa hati yake imeafikiana na hati ya huyo nabii. Kwa hiyo allaqa ash-shay'a bimustahilin, amekitundika kitu kwa kitu kilicho muhali. Wa idha ulliqa ash-shay'u bilmustahili, na kikitundikwa kitu kwa kitu ambacho ni muhali, kana mustahila, kinakuwa kitu hicho nacho ni muhali. Kama vile la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, hawataingia peponi. Katika sura al-A'raf, innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu as-samai wa la yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Hakika wale ambao wamekadhibisha aya zetu na wakatakabari kuziacha hizo aya, hawatafunguliwa wao milango ya mbinguni na wala hawataingia peponi mpaka ngamia apite katika tundu ya sindano. Kwa hiyo hili jambo limetundikwa kwenye muhali, hakuna uwezekano wa ngamia kupita kwenye tundu ya sindano, kwa maana kwamba wao hawataingia peponi. Kwa hiyo idha ulliqa ash-shay'u bilmuhali au bilmustahili kana mustahila, litakapokuwa limetundikwa jambo kwenye jambo ambalo kwenye kitu ambacho ni mustahili muhali, basi jambo hilo linakuwa ni muhali. Sasa waambiwa ili hiyo ramli yako iwe yafaa, basi hiyo michoro yako iafikiane na huyo nabii. Haya, huyo nabii ilikuwa achoraje? Haiwezekani kujua hilo. Lete dalili kwamba hivi ndivyo alivyokuwa akichora huyo nabii. Kwa hiyo itakapotundikwa jambo kwenye muhali na wa muhali, na ndio maana zimekuja aya katika kukataza hili, wa an tastaqsimu bil azlam, na kutaka vigawanyo kwa kutumia mahonza, mabao yale ya ramli. Ramli, innama alkhamru walmaisiru walansabu walazlam, Na mahonza, ramli, rijisun min amali shaitan. Kadhalika man ata arrafan au kahina, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam imeweka wazi kabisa sasa kuonyesha kwamba ni jambo limetundikwa kwenye muhali, si suala kwamba si madhehebu fulani wao waona kwamba ramli haifai, si madhehebu Uislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man ataa arrafan au kahina fasaddaqahu bima yaqul na faqad kafara bima unzila ala Muhammad, atakayemwendea kuhani au mpiga ramli akamsadikisha anayoyasema, basi ameyakufuru yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hadha inda Abi Daud. Hadithi nyingine ambayo katika moja sahihi mbili au katika sahihain anasema la tuqbal lahu as-salatu 40 na fasalahu an shay, nasema katika sahihain au katika moja sahihain, katika sahih Muslim, fasalahu an shay'in man ata arrafan au kahina fasalahu an shay'in, atakayemwendea arrafu, yani mpiga ramli au kuhani, akamuuliza kitu chochote, haitakubaliwa kwake yeye sala 40 laila au 40 yauma, siku 40 swala yako haikubaliwi, kwa sababu umekwenda kwa mpiga ramli, wataka kujua habari fulani, alafu mwenyewe waita hii si kama x-ray tu, hii si kama x-ray. Wataka kubishana na watu kwamba hii ni sawa na x-ray, kwa hiyo kwani una ubaya gani? Kwa maana kwamba basi na nyinyi msipige x-ray. Ndio wataka kusema kana kwamba sisi tunawaambia hivi ndio tuliokataza. Kumbe aliyokataza ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiye anayejua kuna arafu, kuna kuhani, kupiga ramli, kwamba wewe ukiuliza tu ukasema taire siku 40 swala yako haikubaliwi. Sasa kila wiki wewe wenda, na maana mpaka wafa wewe swala yako itakuwa haikubaliwi. Je, huyo ambaye anawapigia watu ramli na pengine ndio imamu kwenye msikiti, kazi yake kupiga ramli, swala yake itakubaliwa lini? Na kwa siku hajawatia wanne watano. Ukisadikisha umekufuru ile teremsho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa wakufuru mara ngapi wewe? Kwa hiyo masala hayo katika maskhara kwamba mawahabi wasema hivi bwana, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi zimo kwenye vitabu na wanawachuoni wametutajia uelewa wake kwamba maana yake ni hivi, si kwamba ni uelewa wa fulani, wewe hujaelewa wewe. La, ahlul ilmi waeleza kwamba hii maana yake kadhaa. Bali baadhi ya mashekhe nakumbuka humu asomesha aya wal azlam, asema na ramli, asema hapa zaingia ramli zote, sisi twafanya tu. Asema ramli zote zinaingia, sisi twafanya tu. Lakini akishasema twafanya tu, tutashikia mbele, twafanya tu kwamba yafaa. Sasa kama ramli zote zaingia kwamba ni rijs min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun, utaacha maneno ya Allah tabaraka wa taala, utashika maneno ya shekhe akasema kwamba sisi tutafanya tu. Sallallahu alaihi wasallam.